Kuna walimu ambao ujitenge nao na ujiepushe nao, waga wanafundisha Yesu Kristo baada ya kufikisha miaka 12, alipotelea wapi? Mpaka miaka 30 ndo anaonekana katika Biblia. Jihadhari sana na hao walimu ambao wanakuja kwako na kuanza kukufundisha kwamba Yesu Kristo alipofikisha miaka 12 alipopotea kwenye Biblia. Wanafundisha mafundisho ya uongo na kusema kwamba Yesu alienda kujifundisha India, alienda kujifundisha imani ya Buddha. Au walimu jiepushe nao. Unapomuona huyu Isaya Benson, huyu Isaya Benson, hakuna kitu kipya anachokifundisha hapo. Sisi ambao tuko hapa Marekani tunaelewa hii elimu. Wengi hawaelewi, lakini tunaelewa sisi ambao tunafuatilia. Hapa Marekani alikuwepo mwalimu anayeitwa mpaka leo yupo. Huyo mwalimu alikuwa anaitwa huyo mwalimu anaitwa Billy Carson. Huyu mwalimu Billy Carson, mafundisho ambayo huyu Billy Carson anayafundisha ndio mafundisho ambayo huyu Isaya Benson anayafundisha. Ikumbuke kwamba shetani hatumii tu waganga wa kienyeji. Vitengo vya shetani ni vingi. Shetani anatumia mapepo, shetani anatumia majini. Kitengo cha pili, shetani anatumia wachawi. Shetani huyo ana kitengo cha manabii wa uongo. Shetani huyo ana kitengo cha majambazi. Shetani huyo huyo ana kitengo cha walimu wa uongo. Yaani utaona mtu anasoma, yuko smart, yuko safi, anapiga suti, yuko vizuri, akiongea anaongea kwa hekima, na wengine wanapelekwa mpaka shuleni. Kama Bill Carson alikwenda, kama anavyosema yeye, ndo anasema mwenyewe kwamba amekwenda Harvard University, university ambayo inatoa wanafunzi bora ulimwengu mzima. Kuna nadharia tatu, yeye mwenyewe ametaja nadharia hizi tatu. Nadharia ya kwanza, Yesu Kristo aliishi na baba yake, akafanya kazi, akakuwa anamsaidia kazi baba yake.
Kiujumla inatokana la Orthodox. Hii inaonyesha kuwa Yesu alibaki kwenye nyumba ya baba yake.
Nadharia ya pili, Yesu Kristo alienda kwa Yohana Mbatizaji, ambayo ni ya uongo. Eti Yesu Kristo alijifundisha kwa Yohana Mbatizaji. Nadharia ya tatu, Yesu Kristo amekwenda India kujifundisha imani ya Buddha. Sasa yeye huyu Isaya Benson ni mwabudu sanamu. Huyu Isaya Benson ni mwabudu miungu, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye amejisemea. Mumsikia hapa alivyosema.
Wafuasi wa nadharia hii tunasema kuwa falsafa ya msingi nyuma ya mafundisho ya Yesu ni sawa na mafundisho ya Buddha.
Sasa yeye anaamini imani ya Buddha. Huyu mtu sio Mkristo. Asiwadanganye kwamba ni mwalimu wa neno la Mungu. Hakuna muamini imani ya Buddha anaweza akawa mwalimu wa neno la Mungu. Huyu anawapeleka katika imani ya kumwamini Buddha, na ndio kwa maana anasema hivyo. Sasa yeye anaamini kwamba Yesu Kristo alifundishwa na wa India na Buddha, ndo anaamini. Sasa anatuletea sisi hiyo imani ili kwamba tuanze kusoma vitabu vya Wabuddha, na ndio hivi vitabu ambavyo anavitaja hapa.
Hii kutoka The Tripitaka kuna kitabu kinaitwa Majjhima Nikaya, sura ya 20 kwa anaongea.
Ehe.
Unamsikia?
Unaona huko kwenye kitabu cha Buddha.
Unamsikia vitabu anavyovitaja?
Na hii Buddha huku naye aliongea huku kwenye vitabu vyao
Okay.
Sasa huyu
Eh.
kuwa
mnawezaje kumfata? Mbona mnapotezwa? Huyu sio mtumishi wa Mungu. Hawa ni watu ambao wanapandikizwa kuharibu imani ya Ukristo kama watu wa Billy Carson wa Marekani. Iweni makini sana na huyu mtu. Anasema yeye kwa nini hizo zote hiyo hakuchagua nadharia ya kwanza mpaka aenda achague ya tatu? Inaonyesha hao watu wako na agenda ambayo wanapewa na baba yao Ibilisi. Wako na agenda wa watu ambao wanataka kupoteza watu, kuwaingizia imani potofu ili kuchanganya watu, imani zao zididimie, wawapeleke motoni na pamoja na wao. Uongo. Hawa ni watumia, hawa watu hao sio kwa bure. Mimi nina uhakika hawa kuna watu wanawatuma kuja kudanganya watu. Hawa kuna watu wanawatuma hawa wa Isaya Benson. Na gisi huyu ni mtoto wa nabii mkuu, anapiga gitari pale kwa nabii mkuu, anaonekana pale.
Haiwezekani ukawa mtoto wa nabii mkuu na ukampigia kidari pale ukaleta mafundisho ya kweli ya Mungu. Abadan, haiwezekani kabisa. Ndio haya mafundisho ambayo anatuletea hapa leo. Sisi tuanze kuabudu miungu. Yesu hakufundishwa, Yesu hakuenda India. Kwa sababu kama angeenda India, Yesu Kristo angeanza kufundisha imani ya Wabuddha, angeanza kuambia watu wamwamini Buddha. Lakini Yesu Kristo kwa sababu alikuwa ni roho wa Mungu na neno la Mungu alikuwepo, aliumba. Ulimwengu uliumbwa kwa neno, ulimwengu uliumbwa kwa neno kupitia maji. Yesu ndo aliumba. Umeona? Sasa kama Yesu Kristo alikuwa ni neno la Mungu, neno ndio lilikuwa linaumba. Unataka kuniambia Yesu alifundishwa na nani? Roho wa Bwana yu juu yangu. Alikuwa anazungumza maneno ya Mungu, yu juu yangu ni wahubiri maskini habari njema. Neno la Mungu linashuhudia hata kitabu cha Yohana 38, 8:38 pale. Kama nimesahau, anashuhudia anasema kwamba niliyoyaona kwa Baba ndio ambayo ninayasema. Tuoneshe Baba ya kutosha. Huyo Baba ni nani? Ukisoma pale juu, ukishuka pale juu kidogo kwenye Biblia yako utakuta tena pale Yesu anawaambia kwamba kama ninyi mngekuwa watoto wa Ibrahimu, kama ninyi mngekuwa watoto wa Ibrahimu msingenikataa mimi. Kama mngekuwa watoto wa Mungu wa Ibrahimu msingenikataa mimi. Maana huyo Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu ndiyo aliyenituma, nimetoka kwake. Subiri nisome ile andiko. Subiri nisome Yohana 8. Yohana 8. Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, kwa hiyo naliwaambia ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Aya, tunasoma tunashuka 41. Ninyi mmezitenda kazi za baba yenu. Ndipo mnisikia hapa. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba ambaye ni mmoja. Sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Wayahudi wanamwambia Yesu, tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Sikiliza majibu ya Yesu Kristo aliyowajibu Wayahudi. Yesu akawajibu, akawaambia nini? Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu. Nalitoka mimi Yesu nilitoka kwa Mungu. Shuka chini. Nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Nimetoka kwa nani? Kwa Mungu, na sikuja kwa nafsi yangu, nimekuja kwa nafsi ya baba yangu, yeye ndo alinituma. Mungu gani? Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. 8. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda. Ha? Kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Sisi tuko hapa Marekani, ameumbuka hapa Marekani. Kabla ya huyu Isaya Benson hajaanza kufundisha, alikuwepo mtu hapa anaitwa Billy Carson. Huyu hapa.
To attract everything on that same frequency.
Huyu ambaye mnamwangalia hapa. Huyu Billy Carson huyu.
When they have to realize the first thing they have to do, number one, is they have to learn how to forgive themselves.
Mafundisho yake yote ambayo amefundisha hapa Marekani, alitumika kudanganya watu.
This is the biggest reason why people don't believe in themselves, because they feel like they've done to attract everything on that same frequency.
Alitumika Wakristo wengi ambao walikuwa wanaangalia video zake, walikuwa wanakufa imani, wanaanguka imani, wanaacha Kristo, wanamfuata.
When they have to realize the first thing they have to do, number one, is they have to learn how to forgive themselves. This is the biggest reason why people don't believe in themselves, because they feel like they've done.
Kwa nini? Alikuwa anafundisha mafundisho ya maaliens, mafundisho Yesu, mke wa kwanza wa Adamu ni huyu, Yesu alikuwa hivi, Yesu hakuteswa, Yesu alioa. Na ana claim kwamba yeye katika watu watatu ambao wana vitabu vile vya zamani vya zamani vya zamani vya zamani, yeye ni mmoja wapo ambaye alipata hiyo neema ya kusomea hiyo vitu ulimwengu mzima.
In many, not many, maybe three podcasts, Jesus wasn't crucified, never got crucified. It's quite possible that Jesus never died, that he may have been married, and his Merovingian bloodline could still be on the planet till this very day.
Kwa ulimwengu mzima huwezi ukajua historia zaidi yake. Lakini akaanza kufundisha watu Yesu hakuteswa, Yesu hakuwa hivi, Yesu, watu weusi ndio walikuwa hivi, ndio walikuwa majushi wa. Akafundisha watu wengi wakaanguka. Watu wanashuhudia kwamba Billy Carson amepoteza mamilioni maelfu ya watu walipokuwa wakimsikiliza, na yuko popular kwenye YouTube channel. Billy Carson yuko popular kwenye YouTube na TikTok, zaidi sana TikTok iko na kuwa recommended sana. No. Lakini walipofika huko, Billy Carson leo alijulikana kwamba alikuwa ni mwalimu wa uongo, kwa sababu mafundisho yote alikuwa anafundisha mafundisho, kumbe alikuwa ni mafundisho uongo. Agenda ilikuwa ni kuangusha Ukristo na kushusha hii Biblia. Sasa ukiangalia mafundisho ya Billy Carson ndo haya mafundisho ya Isaya Benson. Sasa huyu Isaya Benson hajui, labda amejua lakini anaendelea, lakini hajui kwamba huku Marekani baba yake mwalimu wake wa Isaya Benson ameshaanguka huko, girlfriend wake amemkimbia, wale watu ambao walikuwa wanatumika nyuma yake wote wamemkimbia na wakaanza kumexpose, na wengine wakaanza kutubu kwamba sisi tulitumika miaka yote kuwaletea Wakristo title za bongo ili kuangusha Ukristo.
Kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa mmoja wa Waeseni na kwamba Yesu alimfuata binamu yake ili kujifunza naye mambo kabla Yesu mwenyewe hajaanza huduma yake mwenyewe.
Billy Carson na sisi tulikuwa tunapandwa ili tuangushe Ukristo, tunaleta mafundisho uongo. Haya yote mafundisho ambayo unaona Isaya Benson anayafundisha ni mafundisho ambayo Billy Carson aliyafundisha toka zamani kabla hajaanguka, kabla hajajulikana.
Powerful book. You know that Book of Enoch, powerful book.
Huyu Isaya Benson anayazungumza
You know that Enoch was a real powerful man because he's talked about in the Bible. Yet his book is not in the Bible.
jihadhari sana na walimu wa uongo ambao wanajitokeza kutaka kufreeze. Ukiwasikiliza hao wa Isaya Benson, kama una imani ya Mungu, wana freeze imani yako na kufa kiroho. Ndio wanaonekana wanatetea mtu mweusi, Yesu alikuwa mweusi.
Yeshua, aka Jesus, was one of these students as well.
Wanatumia hiyo zana, wakitumia zana ya Yesu alikuwa mweusi, watu weusi walikuwa Wajushi, walikuwa watu weusi, Wayahudi wa kale walikuwa watu weusi.
Read the Gospel of the Holy 12. Never got crucified.
Wanajua wakitumia hiyo zana watu wengi watawafuata, na ndo zana ambayo inakuwa hata Billy Carson alikuwa anaitumia hii zana ya Isaya Benson. Ndo zana ambayo yeye anaitumia ya Billy Carson. Sasa anashindwa kuelewa huyu Billy Carson huyu amekuwa exposed. Vitabu ambavyo alikuwa anasoma na kuaminisha watu Yesu alisoma India, Yesu hakufanya hivi, Yesu hakufufuliwa, Yesu vimekwenda kuprove kwamba Yesu, vitabu ambavyo alivisema vimeprove, vimeonyesha kwamba Yesu alisulubiwa. Yesu ni true historical figure. Kumbe alikuwa anawadanganya watu miaka yote. Anawadanganya watu na kuonesha watu kwamba hii Biblia hii imebadilishwa, wazungu walibadilisha Biblia wakakuja kuwapoteza ili kwamba wawanyang'anye vitu vyenu.
And I failed. I didn't make a good video. So they start calling me racial slurs, calling my wife racial slurs, and then all the death threats started.
Hii Biblia ndio ilikuwa mafundisho ya Billy Carson. Ndio haya mafundisho ambayo Isaya Benson hivi iko nawafundisha ili wapeleke kwenye Ethiopian Bible ili muzarau hii Biblia, awapeleke kwenye Gospel of Barnabas, anawapeleka kwenye na Injili ya Thomas.
The whole team was counting on me to make a good response video. My wife and my kid were counting on me to make a good response video, and I failed.
Unaiona huko haiko, lakini ukimuuliza Isaya Benson anakuambia Injili ya Thomas ilitolewa kwenye Biblia kwa sababu ilisema masiri mengi.
I didn't make a good video.
Ndio hizo ndo zana zao hizo wanazozitumia. Msipokuwa makini wanawadanganya. Wanawadanganya hao walimu. Hizo ni agenda, ni watu ambao wamepandikizwa na shetani ili kuharibu Ukristo. Wewe Isaya Benson, wewe Isaya Benson, usipotubu yale mapigo yale ya Petro wa kwanza sura ya pili yale, usipotubu hakika yatafuatana na wewe. Petro wa kwanza sura ya pili unaanza pale, utakuta yale mapigo yale. Walimu wa uongo wanafundisha watu mambo ya uongo. Yesu hakusomea India, Yesu hakufundishwa na Buddha. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa ni Mungu, ni neno la Mungu, na Biblia inamshuhudia kwamba atasema maneno ya Mungu. Roho wa Mungu atakuja, atakaa ndani yake, atafundisha watu kwa Roho wa Mungu. Buddha alikuwa anafundisha watu. Buddha alifundisha watu jinsi gani ya kutafuta, ya kujua mawazo mazuri. Buddha ndio imani ya Wabuddha. Jinsi gani ya kupata nuru, ya kujumuisha mambo manne, ndio vitu vya Buddha hivyo. Kuonesha njia ya vitendo, kukomesha kuteseka. Hiyo ni mafundisho ya Buddha. Ufahamu sahihi, mawazo na usemi, matendo, riziki. Hayo yote Buddha alikuwa anafundisha watu watafuta hayo mambo. Lakini mafundisho ya Yesu Kristo alikuwa anafundisha watu ili wamwamini Mungu wa Ibrahimu, wamwamini yeye mwana wa Mungu ambaye alitumwa na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Na ndio kwa maana akasema kama Ibrahimu angekuwa baba yenu msingenikataa, kwa sababu yule Mungu ambaye alimtuma Ibrahimu ndiye aliyenituma mimi. Mungu gani? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ukiangalia mafundisho yote ya Yesu Kristo, reference kwa manabii wa kale, reference kwa Isaya, reference kwa Musa. Yesu akisema kidogo, Zaburi na Torati ilizungumza habari zangu. Kwa nini hakupeleka watu kwa Buddha? Kama alikuwa ni mwanafunzi wa Buddha, unaweza ukasoma usome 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 kisha ushinde kufundisha watu kile ambacho umekisoma. Amekuja hapa, maneno ambayo Yesu alizungumza yanafanana na yale maneno ya Buddha. Ndugu yangu, ninakwambia hivi, hata mashetani huwaga wanafundisha upendo wakitaka kukutawala na kukuangamiza. Wachawi hao wanakuwaga wanasaidiana. Miungu ya Misri, miungu ya Misri, miungu ya Misri. Kulikuwa Mungu jua, kulikuwa Mungu wa maji, Mungu wa amani. Sasa hiyo sio title za Mungu. Mungu wa amani sio title za Mungu. Mungu wa upendo, ha? Mungu wa watoto, Mungu wa haki. Hizo sio title za Mungu, ni za Mungu. Kwa hiyo kama wale miungu wanajiita Mungu wa haki, Mungu wa upendo wa Misri, kwa sasa tumkatae Mungu? Ninataka niwaambie siri, miungu yote ambayo inakuaga inachukua title ya miungu, inaitwa miungu kwa sababu inachukua tabia za Mungu. Ndo mjue sasa kitu kinaitwa Mungu au miungu kwa sababu kimechukua tabia za Mungu wa kweli, ndio kwa maana kinaitwa miungu. Na ndio kwa maana shetani, ukienda kule kwa Freemason kuzimu, utakuta shetani watu wanatoa kafara. Je, Mungu hatoi kafara? Mbona hiyo Isaya Benson anakuja kusema hapa kwenye TV hapa? Kwa nini hakuisema? Kwa nini hakulinganisha hiyo na Mungu wa mbinguni? Mungu anaomba kafara, shetani anaomba kafara. Mungu anaomba kafara ya damu, shetani anaomba kafara ya damu. Umeona? Mungu anaomba sehemu ya 10, shetani anaomba sehemu ya 10. Mungu anasema ukikosea unaadhibiwa, shetani anasema ukikosea unaadhibiwa. Kuna watu wengine wachawi, wanakwambia ukitaka kufanya uchawi usilale na mwanamke. Je, Mungu akusema usizini? Sasa kwa sababu tu maneno ya Buddha, maneno ya huyu yalilingana na Yesu, kwa hiyo Yesu alijifundisha kwake kabisa. Maneno ya Yesu Kristo yalilingana na Buddha hapa. Kitabu cha Tibita kama Tibita, kitabu cha hiki, kitabu cha hiki, maneno aliyosema Yesu yalilingana na Buddha. Ina maana maneno ya Yesu Kristo ambayo aliyazungumza ni maneno ambayo aliyatoa kwa Buddha. We! Neno la Mungu linasema malaika wa giza anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Watu wanafikiriaga kwamba malaika wa giza anajigeuza kuwa malaika wa nuru, eti kwamba hilo andiko linaandikiwa tu wachawi. Hilo andiko linaandikiwa tu ukilala shetani anakuletea ndoto, anajifanya kama malaika, kumbe ni malaika wa giza. Ndiyo inahusu hilo jambo, lakini ile andiko hilo linahusu miungu pia. Miungu inajifanyaga kuwa kama Mungu. Na ndio kwa maana kuna wachungaji wa Mungu, pia kuna wachungaji wa kuzimu. Kuna walimu wa Mungu, pia kuna walimu wa kuzimu. Yaani vile vitu vyote vya Mungu, ili uitwe miungu, lazima uanze kukopi vitu vya Mungu. Kwa hiyo kama Buddha alikuwa anafundisha kuhusu upendo, alikopi kutoka kwa Mungu. Buddha alikuwa ni mwanadamu na alikufa. Buddha sio kile kistati, kile kistati ni kistati cha Buddha. Buddha alikuwa ni mwanadamu na alikufa na zikwa mpaka leo. Lakini Yesu alikufa na leo amefufuka, yuko juu mbinguni, anatuombea. Yeye ndiye kuhani mkuu kwa mfano wa Melkisedeki, yuko milele kwenye kiti cha enzi kule. Tumfate Buddha. Jihadharini sana na mafundisho ya Isaya Benson. Haya mafundisho ni kuwafundisha watu waanze kumwabudu Mungu Buddha. Ndio kwa maana hivi vitabu anataka watoe kwenye Biblia, mwanze enda kusoma vitabu. Ndio kwa maana hapa anavisoma soma hapa. Anavisoma soma hapa. Vitabu vya Kibuddha, vitabu vya kichawi, mafundisho ya uongo ambayo shetani analeta ndani ya nchi ya Tanzania kupitia Isaya Benson. Huyu mwenzenu Billy Carson ameumbuka.
Uongo wake ulijulikana, uongo wa Billy Carson ulijulikana, yeye mwenyewe akaanza kulia. Billy Carson alianza kulia hivi mbele za watu.
I didn't make a good video.
Kwa nini?
So they start calling
Mtu ambaye alikuwa anaenda, kumbe alikuwa anaenda kufundisha maneno ya uongo. Billy Carson anafundisha watu maneno ya uongo, akashindwa kuelewa yule mtu ambaye yuko anafundisha ni Bible scholar. Umeona? Maneno yote alikuwa anayazungumza na vitabu vyote ambavyo alikuwa navyo, ambayo huyu Isaya Benson anakuwa anajitapa navyo. Billy Carson alikuwa anasema yale maneno yote. Yule Bible scholar akamwambia hayo maneno ambayo anayasema ni ya uongo. Hayamo humu, na akamtolea na vitabu. Akaumbuka, ilikuwa ni public debate. Akaumbuka yule mtu na watu wengi sana wakafunguka macho mpaka leo hivi. Amekosa soko, amebakia kuanza kufundisha watu eti wanamwaibisha mitandaoni. Na wewe Isaya Benson, siku moja sisi watumishi wa Mungu tuko hapa kutetea injili ya Kristo. Tuko hapa, hamtadanganya watu, na sisi tuko tumepandwa hapa na Mungu.
Hii ya uongo ambao mnasikia Isaya Benson anafundisha watu leo, aliyekuwa wa kwanza kuifundisha na kuitangaza mpaka akaandika kitabu alikuwa ni mzungu kutoka Russia, jina lake aliitwa Nicholas Notovich.
Mungu awabariki.
Huyo mzungu ndo aliyekuwa wa kwanza kutangaza imani ya uongo. Yesu alipotelea wapi? Alipofikisha miaka 12 akasema alikwenda India, alikwenda kujifundisha imani zingine. Ulikuwa ni uongo ndugu zangu. Ukristo ulianza kupigwa vita toka zamani ili kutaka kuua Ukristo. Kwa hiyo Isaya Benson yuko hapa kudanganya watu eti vimeandikwa kwenye kitabu cha Thomas wapi, ni uongo. Na huyu mzungu alionekana kwamba alidanganya kwa sababu maneno aliyoyazungumuza, akasema alikwenda kwenye tempo ya Wabuddha, akaona hilo jambo katika tempo ya Wabuddha. Wale wale Wabuddha ndio waliomuexpose katika historia. Wanasema wale Wabuddha siku ile ndio waliomuexpose, wakasema kwamba hapana, hatujawahi kumwona mtu anaitwa Yesu ama Isa katika vitabu hata vya kihistoria vya Buddha, hajawahi kufika huku India wala kufundishwa na Wabuddha.